Hakuna nidhamu, hakuna uwajibikaji. Mimi nimewaita hapa kwa sababu nyinyi ndio timu niliyopewa kuja kunisaidia hapa. Lakini kati yetu wote hapa hakuna mtu aliyetajwa ndani ya katiba hii. Ni mimi peke yangu. Kama hakuna uwajibikaji, hakuna matokeo mazuri tunayoyataka. Hayawezi kuja. Hayawezi kutokea. Mliobaki wengine wote humu ndani mnachaguliwa na wananchi aidha kwa kula ama kwa nini, lakini mimi ndio niliyeteuliwa kwa mujibu wa katiba hii. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa anapokuja kwenye mkoa, kazi yake nyingine kubwa ni kuja kusaidia kuleta uchochevu, kuchochea maendeleo ya mkoa. Kama viongozi ambao tunawapata wanakuja na mawazo chanya, wanakuja na mawazo mazuri, alafu wanakutana na vigingi ndani ya mkoa vya kufanya wananchi wasipate maendeleo, mnadhani mtafika? Tutaendelea kuhesabu idadi ya wakuu wa mikoa na ambao utatosha. Tutaendelea kuhesabu idadi ya wakuu wa wilaya na ambao zitaongezeka, na sisi tutabaki hapa hapa tulipo mwaka mmoja mpaka mwaka mwingine, mpaka tutakapoamua kufunua mafuvu yetu na kuondoa fikra zilizopo, kuwaza fikra zingine, kufunika mafuvu haya na kwenda mbele. Kinyume cha hapo, mtabaki tu maneno majungu, maneno majungu, siku zinakwenda, siku zinakwenda, siku zinakwenda. Mimi fahari yangu ninapokwenda sehemu, nataka nikitoka nitoke nikiwa nimeacha doa kubwa zuri la mafanikio. Ndio fahari yangu. Sasa utaongea hapa, kikao hichi kikiisha hichi, kuna vikao vingine huko halmashauri vya kumjadili Queen. Mimi sijali, kajadilini mnapotaka, lakini mimi nataka nizungumze ukweli. Bila ya kubadilisha fikra tulizonazo, hatuwezi kumsaidia mwana Manyara. Itakuwa ni story. Wewe imagine miaka 10 iliyopita yamejadiliwa haya. Hakuna kilichofanyika mpaka leo. Hakuna. Sasa kitu ambacho kinabakia tunalaumu tu. Mheshimiwa diwani mmoja muda wake ukisha sasa hivi akishatoka, akiwa nje anaanza kumpiga vita aliyoko ndani. Wakati yeye mwenyewe pia alikuwa pale kwenye kile kitu na kilimshinda. Tuweke alama za utendaji kwenye maeneo yetu ya kazi ambayo tunakwenda kufanya.